Heri ya sikukuu ya Muungano, mtazamaji wa EATV, na karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitishe viwanjani kwa yale yaliyojiri leo, ikiwa ni Jumanne ya Aprili 26 mwaka 2022. Mimi ni Van underscore Msumi. Zikiwa zimesalia siku 4 kabla ya kuchezwa kwa mchezo wa Kariakoo Derby baina ya Yanga dhidi ya Simba Aprili 30 kwenye dimba la Benjamin Mkapa, klabu ya Yanga imeingia kambini rasmi hapo jana kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo, huku tiketi zikianza kuuzwa rasmi, ambapo kiwango cha chini ni shilingi 5,000 kwa mzunguko, huku kiwango cha juu ikiwa ni shilingi 30,000. Nao klabu ya Simba iliwasili usiku wa kuamkia leo wakitokea nchini Afrika Kusini, ambapo walikwenda kucheza mchezo wao wa mkondo wa pili wa michuano wa kombe shirikisho barani Afrika na kutolewa na maharamia wa mji wa Soweto, klabu ya Orlando Pirates the Buccaneers, changamoto ya mikwaju ya penalti 4-3. Bondia wa uzito wa juu duniani anayeshikilia mkanda wa WBC Tyson Fury baada ya kumtwanga Dillian Whyte siku ya Jumamosi kwenye uwanja wa Wembley, sasa kuna uwezekano mkubwa pambano linalofuatia akapambana na bingwa uzito wa juu duniani kwa mchezo wa UFC Mkamerun Francis Ngannou. Ngannou ambaye yupo nje ya ulingo mpaka mwezi Disemba akiwa anauguza majeraha baada ya kufanyiwa upasuaji wa mguu, amesema wote wanatamani kupambana na kuna uwezekano mkubwa wa asilimia 70 kwa pambano hilo kufanyika mwaka 2023, huku vyanzo vya ndani vikiarifu Ngannou anasubiri mkataba wake na UFC uishe na asiwe na kikwazo chochote cha kimkataba na UFC kwenye pambano lake dhidi ya Tyson Fury. Kabla kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu wa swali letu la jana liliuliza: klabu ya Arsenal the Gunners mara ya mwisho kucheza fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya UEFA Champions League ilikuwa msimu gani? Jibu ni kwamba Arsenal walicheza mchezo wa fainali wa UEFA Champions League msimu 2005-2006 na kufungwa na klabu ya FC Barcelona kwa kichapo cha magoli 2-1. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya leo inayouliza: pambano la masumbwi lililopewa jina la Thrilla in Manila lilichezwa mwaka gani na mabondia gani walipigana kwenye pambano hilo? Majibu ya swali hili utayapata kesho hapa hapa kwenye dondoo. Tuendelee na dondoo kimataifa. Mlinzi mkongwe wa Italia Azzurri Giorgio Chiellini ametangaza kustaafu soka ngazi ya kimataifa baada ya mchezo wa kirafiki dhidi ya Argentina kwenye dimba la Wembley nchini Uingereza mnamo mwezi Juni mwaka huu. Chiellini mwenye umri wa miaka 37, mchezaji wa klabu ya soka Juventus the Bianconeri, ameichezea timu ya taifa ya Italia maarufu kama Azzurri michezo 116 na kumfanya kushika nafasi ya 5 kwa wachezaji waliocheza michezo mingi kwenye timu ya taifa ya Italia, huku akisema anataka kustaafu sehemu nilipoacha alama ya kutoa taji ya Euro mwaka 2020. Hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya UEFA Champions League inarejea leo kwa mchezo baina ya Manchester City the Season dhidi ya Real Madrid Los Blancos majira ya saa 4 kamili usiku kwenye dimba la Etihad. Hii ni mara ya tatu katika misimu 7 kwa City kucheza hatua ya nusu fainali, huku msimu uliopita wakipoteza kwenye mchezo wa fainali dhidi ya Chelsea the Blues kwa bao 1-0. Ilhali upande wa Real Madrid maarufu kama Los Blancos, mabingwa mara 13 wa UEFA, watakuwa wanasaka nafasi ya kwenda kutoa taji la 14 baada ya mara mwisho kuwalaza Liverpool kwa kichapo cha magoli 3-1 kwenye mchezo wa fainali uliofanyika mwaka 2018, huku mchezo wa marudiano wa mkondo wa pili wa hatua ya nusu fainali ukitarajiwa kuchezwa Mei 28 katika dimba la Santiago Bernabeu. Na sasa tugeukie upande wa touchline ambapo mchambuzi wetu anatupa mtazamo juu ya michezo ya UEFA Champions League.
Bana, UEFA Champions League itaendelea hii leo kwa mechi moja, Manchester City dhidi ya Real Madrid, dimba la Etihad Stadium pale England. Wameshakutana mara tatu, mara mbili ya wajamaa, hii itakuwa ni mara ya tatu. Mbili zilizopita kila mtu alimtoa mwenzake mara moja. Tunatafuta mbabe kupitia msimu huu. Assignment kubwa ya Manchester City ni kuzuia Real Madrid isifunge kupitia Karim Benzema na Vinicius Junior ambao wamekuwa wazuri sana kwenye counter attack, lakini assignment ya Real Madrid ni kuzuia Kevin De Bruyne asiwe na moment of magic. Yeye ndio key player na mchezaji muhimu sana kwenye timu ya Manchester City. Itakuwaje? Tusubiri tuone. John Stones na Kyle Walker wanasubiri mpaka dakika za mwisho. Casemiro na Alaba pia wana mashaka ya kucheza hii game.
Kwa leo tulokusogezeni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Van_Msumi. Usikose kutazama dondo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda kama wa leo. Na pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.